Na wachafu wanatajwa mara kwa mara kwenye Biblia. Oh, baserereme. Tusome kwenye kitabu hiki cha Galatia sura ya 5 ya 19 hadi 20. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Matendo ya mwili, uzushi. Wewe mchungaji unahubiria watu eti kusuka sio dhambi, huo ni uzushi. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Wewe mchungaji unauza mafuta, unauzia watu mafuta na maji ili kwa sababu uponyaji. Mitume alitumia mafuta lakini hawakuuza. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Wewe muumini unanunua mafuta, unanunua maji kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Matendo ya mwili, jana pia inakusubiria. Anayenunua na anayeuza wote watatu.